Si kushukuru pia mahakama kwa kuelewa. Nataka nichukue mahakama nishukuru kwa kuelewa shida za wananchi wa Kenya.
Yes. Yes.
Nachukua hii nafasi kushukuru mahakama kufanya proper judgment.
Yes.
Nachukua hii nafasi kushukuru mahakama kwa kukaa chini na kueleza na kuelezwa na kuambiwa na kukubali kwamba CDF inasaidia wananchi wa chini,
Mwamelomelakho mwa.
Yes.
haisaidii wabunge.
Yes.
That judgment ambayo walitupatia juzi kuruhusu saa hii tuko huru saa hii kutumia CDF. Nyinyi vile muko hivi, muko huru kutumia CDF vile mnataka, muko na huru because mtu alikuwa amekimbia kotini akasema eti CDF itolewe eti wapee governor.
Makofi kwa mahakama. Shindwe.
Tukasema hey, hata kazi yetu, kazi ya CDF, mbunge hayuko chairman, mbunge sio chairman wa CDF, mbunge hapati kitu ya CDF. Kazi ya mbunge tu ni kuja kuangalia vile watu wake wanapata CDF. Sasa vile wanapanga CDF mzuri, ndio unapata jina yako pia inakuwa mzuri. So nataka kushukuru mahakama kwa kufanya hii landmark ruling. The landmark ruling ya kusema CDF is right in the people of Kenya. That ruling was human. You did the right ruling and I hope you did the ruling after researching from the people of Kenya. Wanafunzi watasoma, shule zitajengwa na mambo mengi pia yatafanyika. Hata nataka kupanga from next financial year, nataka kucommit shilingi milioni 5. Tutaangalia tukae tucommit 5 million shillings. Tuangalie wale wazee, wamama wakongwe na wajane, tuwalipie SHA ili wakuwa wanaenda kwa hospitali kutibiwa bure. Unajua ukiregister mtu mmoja kwa SHA kwa boma, eh? Nikitumia hiyo pesa kuregister mtu mmoja, members wa hiyo boma wata benefit from that SHA insurance. Sasa nasema next financial year nitaweka kando shilingi milioni 5 ama 6 ili tuweke pamoja turegister wakina mama na wazee wasiojiweza na pia vijana ambaye pia hawajiwezi, because you get wenye unapata mtu kama Wekesa Lusui, si ndio? Yes. Si mzee lakini labda maumbile yake hairuhusu. Sasa tutaenda watu wenye wasiojiweza ili tusaidie kuwalete pamoja, tuwaregister wapate that insurance ili watibiwe bure. Hiyo ndio mambo ambayo naweza waambia watu yangu wa Kabuchai.